Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Sasa Twaha, Hassan anataja kiasi chake kama promoter atajitokeza. Kwa upande wako ipoje?
Kwa upande wangu mimi mapromota naendaga nao sawa. Sawa. Naendaga nao sawa sana. Kwa hiyo mimi promoter hawezi kushindana na mimi. Hawezi kushindana na mimi kwa sababu watu wangu wanamtaka. Kwa sababu watu wote wanamtaka. Na mimi mwenyewe pia namtaka vile vile.
Unaona dalili yoyote ya pambano hili kuwepo?
Mtoto papai yule. Mjinga mjinga mtoto lazingua. Hamna pambano hapa. Mia usho. Mia usho.
Lakini kama Mwenyezi Mungu atafanya miujiza yake likatokea, nadhani litakuwa pambano na aina gani, lakini mashabiki wako watafurahi kwa kiasi gani? Maana yule samaki ambaye alikuwa akikwepa kwepa ameingia kwenye ndoano ya mvuvi.
Yule hajakutana na mizigo. Wewe mwacha achukulie poa hivi anavyoongea, ila hajawahi kukutana na dabi. Kama kawaida dabi zake zile za kawaida, ila hajawahi kukutana na dabi.
Kama akina Anthony Joshua kule, akina Floyd Mayweather.
Hajawahi kukutana na dabi ya Bongo.
Kwa maana yake kama itatokea siku ataomba po.
Yani hii tuseme ishara, ila hajawahi kukutana na katuweke yule. Kwa ndio hivyo, wewe subiri tuombe Mungu.
Kwa kama huenda akawa anazungumza mfahamu Twaha ni bondia wa aina gani, labda uzungumze hapa linapokuja swala la pambano.
Yani kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu katika bondia ambaye hata mapromoter yanaenda nao sawa, kwa sababu sio bondia kuchagua mabondia. Hilo the first. Yani mimi uniletee muhogo nitakula, uniletee ndizi nitakula. Ushaona bwana, yani sio kandu yangu kama yeye anaenda sokoni vile anaenda anasema kabisa hii ndizi imeiva. Anachagua hii bwana imeiva, hii haijaiva ya hii imeiva hii yenyewe. Yeye anachagua. Na mpaka mapromoter ndugu yako akianza kuchagua, anachagua kweli ndugu yako. Unajua?
Mara masharti apande asipande.
Ma hivi. Ushaona bwana. Kwa hiyo yeye ni mtu wa kuchagua chagua. Kwa hiyo mimi sio mtu wa kuchagua mwenzio. Vyovyote ndio maana hata muda mwingine kuna sehemu moja nakuwa na fail kwa sababu pia inakuwa paka nisiangalie nini ile rekodi vizuri. Mimi ukishaniletea tu, kwa sababu mimi issue kubwa mimi nahitaji hela. Nahitaji hela sasa bwana, nifanye mazingira yangu kama unavyoona nyumbani kwangu, watoto wangu naishi nao vizuri, maisha yanaenda vizuri.
Maisha yenu.
Hiko ndio kikubwa ninachokitaka mimi. Ushaona, tunapambana kwa ajili ya kupata riziki tu. Sio kupambana kwa ajili ya kutafuta sifa, sio kupambana kwa ajili ya kufanyaje. Kwa hiyo mimi mtu napopata riziki, basi mimi ndo nafurahi.
Lakini Twaha, labda tuzungumze, umekuwepo katika tasnia ya ngumi kwa kiasi kikubwa. Hii hasama ambayo inaendelea baina yako na Hassan ni kwenye ngumi, kwenye tasnia tu ya ngumi, hata kwenye maisha ya kawaida? Hakuna siku labda amewahi kuzungumza kama mbondia kirafiki, bwana, habari ya Tanga nzuri, habari ya Morogoro, uje kwa shemeji nyumbani kutembea?
Yaani umeona mimi hapa katika bondia ambaye anakubalika na mabondia wengi Tanzania, the first ni mimi. Mimi naongea na kila bondia. Na ninapendwa na kila bondia na ninasema na kila bondia. Umeona Dullah Mbabe? Bro Dula tumepiga zaidi ya mara 3. Sawa. Lakini mimi naye tunapiga na simu kila day.
Najuliana.
Bwana, bro, tupeane issue bwana. Mimi kama kuna issue pia nampa, mimi pia nampa. Lakini yule yuko tofauti na mabondia wote. Na hamna mabondia ambao wanamkubali yule kutokana na pigo zake. Kwa hiyo ndio hivyo yani mimi sina haja kuwa na story naye. Yeye kikubwa kama zaidi yeye yuko vizuri. Kinu, yani kikubwa kesho kikubwa ni kinuke tu.
Atie saini.
Aonyeshe kazi. Hivyo.
Labda kuna mapromota wote walikutafuta Twaha, bwana, hiki ambacho anazungumza Hassani, sisi tuko tayari kufanya kazi.
Ya yupo na ndio huyo mmoja hapo ambaye anipiga ba ndugu yako bwana yule kataja bila. Ai kia huko kasema mtoto kweli.
Bilioni 1.
B. So mi B nasikia kwa B huko.
Tatu tuongee.
Kwa linki gani alikuwa nayo.
Tuongee
Kwa hiyo sasa hivi sasa yeye akaamua kudipu. Watu tumempiga kweli sasa naona. Mambo kwa hiyo. Yaani ndugu yangu kuhusu ukweli kabisa. Sawa, ndio maana mimi sema nilishaongea mistake kuongea na media yoyote kuhusiana na habari nyingine, nilishamaliza kwenye ile clip, lakini kutokana na waandishi wa habari wanakuja ni wengi.
ile clip.
Wanahitaji kufanya interview na mimi, na ukiangalia siwezi kuwalingia waandishi wa habari kwa sababu nyinyi ndio mnafanya sisi hapa paka kuwa mastaa. Kwa hiyo siwezi kudharau media yoyote, iwe ndogo iwe kubwa, nitafanya nayo interview. Ushaona bwana. Kwa hiyo siwezi kukataa. Kwa hiyo ndio maana inabidi niendelee kuongea.
Yeah.
Kweli, lakini ni ule ambao uliuzungumza kwamba pale ndipo chanzo kilipoanzia.
Oh, yeah.
Kama kuna mtu akuiona clip yako japo kwa uchache, tuambie ilikuwaje.
Yes, yani kikubwa zaidi ukitaka kuona full mzuka, ingia katika ukurasa wangu wa Insta.
Wa Instagram pale ndo utamu upo pale.
Andika Twaha_Kiduku, unaiona ile kila kitu, na ambao hawajanifollow ni follow.
Komenti katika kurasa zako za Instagram kwa asilimia kubwa zinasemaje kuhusiana na hili swala?
Asilimia kubwa sana, yani wengi wanamtaka. Yani tena wadau wake ambao kuna ambao wadau wake wanaotukana kwenye comment na ambao wanaponda azidi hata 15 kuliko wanaosifia. Yani ile ngoma imeenda karibia watu wangapi, sijui 100,000 sijui na ngapi, lakini hata watu 20 hawajafika wanaoponda. Kwa hiyo watu wengi wanataka. Umeona bwana. Kwa wale wachache unawapangusa tu.
Sasa watu wanachojiuliza, yeye alisema kwamba mwambieni dada yenu yule wa Morogoro, mimi siogopi pambano na mtu yeyote. Kama sijui ni na nini, watu watie ubani. Watu wa Morogoro bwana, nikwambie huko mtaani tumepata kupita. Wao wanasema yeye aje kama anakutaka. Kama unavyozungumza wewe hapo, ya kwamba yeye aje. Lakini kwenye haya majina ambayo umekuwa mkiitana, kwako inakupa hasira yoyote ya kwamba huyu siku akiingia kwenye ringi atanieleza?
Yaani kikubwa zaidi, mimi kikweli bwana, mtu mmoja bullshit. Sasa bwana, wewe ni mtu upotezea. Ushaona, ila kikubwa zaidi licha ya kuongea, maana mbona kuongea kawaida bwana. Sio ongea unamua, sio unafanya nini bwana, sio unajua mabondia. Ila mwisho wa siku pande kienda kueleweka. Pande atajulikana nani dada nani kaka.
Sawa, kwamba tuache maneno tufanye vitendo kwa sasa hivi.
Yeah, of course.
Sawa basi, Watanzania wengi wana hamu ya kushuhudia hili pambano. Twazungumza na Watanzania, tumia wasau, wasione kama wewe ndio unachelewesha mambo. Ongea na Watanzania, waambie ukweli kwamba kwa upande wako inshallah, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akasema ili jambo liliwe, basi litakuwa kun fayakun, wanasema.
Ndugu zangu wa Tanzania, Twaha hapa Kiduku mashine. Sawa. Mimi niko tayari leo kesho. Sawa bwana, ila kikubwa tu timu Mwakinyo, ndugu zangu timu Hasani. Sawa. Ila tu huyo ndo anakataa mpaka sasa hivi. Yeye mwenzenu alikuwa anatumia kiki. Sawa bwana, kwa hata ambao mnaingia kwenye Insta yangu comment sijui vibaya nini, shida ipo kwangu mimi, shida ipo kwa ndugu yenu, ila timu Kiduku wote sisi tuko tayari leo kesho. Kwa hiyo si mwisho wa siku hatutaki maneno maneno. Sawa bwana, ila kama kweli mnahitaji tu muone akipoteza na Hasani, basi ka commentini katika account yake, mwambie wewe vipi, mwenzako yuko tayari, tunakusubiria wewe sasa. Hivyo.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.